Ilikuwa ni wiki, ilikuwa ni siku kadhaa na sasa imebakia masaa kadhaa kuweza kupigwa pambano hili la marejeano baina ya Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo dhidi ya FC Platinum kutokea kule Harare, Zimbabwe, ambako ni mchezo wa marejeano ama mchezo wa pili ambao huu ndio unaoamua ni nani anayekwenda katika hatua ya makundi, nani ambaye atasonga mbele kunako hatua inayofuata. Hapa ndiko ambako atafahamika, na kama pambano hili litamalizika hivi, manake moja kwa moja FC Platinum ndiye atakayesonga mbele. Lakini katika dakika hizi 90 zingine ambazo zinapigwa saa 11 za jioni ndizo zitakazoamua nani anayesonga mbele kwenye hatua ya makundi kati ya Simba ama FC Platinum. Simba anahitaji kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, ndicho ambacho kitampa nafasi ya kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata. Je, hilo litawezekana? Karibu sana pole pale ambako upo sasa, ni kujuza ripoti mbalimbali za mchezo huu wa hii leo, ambako wengi hamu na kiu ya mashabiki, wanachama na wadau wa soka ni kuweza kushuhudia, kwa maana ya wale ambao wamesubiri kwa muda mrefu kuweza kuona ni kipi ambacho Simba wanakwenda kukifanya. Je, watafanikiwa kufanya kile walichokifanya katika wakati uliopita? Ni moja ya mambo na nyakati za kusubiri zaidi. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa mujibu wa ripoti, ni kwamba kiko vizuri na wako tayari kwa mchezo huu, kila kitu kiko sawa kabisa. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale Simba, ameandika maneno kadhaa ambayo haya yanaashiria kile ambacho ni dhamira ya dhati, lakini maombi yake pia kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo mchezo huu unapigwa saa 11 za jioni, tofauti na hapo awali wakati ulikuwa umepangwa kupigwa saa 1 za usiku, na wengi wa mashabiki wameonekana kufurahishwa na ni moja kati ya mtanange ambao umeonyesha pia kuwa na mvuto wa hali yake, na mashabiki wengi ambao wanadaiwa kuweza kununua tiketi mapema zaidi kwa kupitia M-Pesa na mitandao mingine tofauti tofauti, kwa ajili pia ya punguzo ambalo lilitolewa. Lakini wako wengine ambao unajua lazima leo ndo siku yao ya kununua. Lakini kupitia kwenye ukurasa wake Mohamed Dewji ameandika, tuombeane kheri Simba iweze kufanya vizuri. Inapofanya vizuri sio faida tu kwetu, bali ni nafasi ya kuweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuongeza nafasi ya ushiriki katika mashindano ya kimataifa. Tuombeane kheri Simba iweze kufanya vizuri. Inapofanya vizuri sio tu faida kwetu, bali nafasi ya kuweza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kuongeza nafasi ya ushiriki katika mashindano ya kimataifa. Haya ndo maneno ambayo yameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kama sehemu ya maombi na kuwataka pia baadhi ya Watanzania waweze kuwaombea Wekundu wa Msimbazi Simba waweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya kwao vizuri ni faida kwa Tanzania, na kama unavyofahamu ni kama wataweza kutinga kwenye hatua ya makundi, maana yake watakuwa msimu ujao kutakuwa na nafasi ya kuweza kuingiza ama kuweza kupata uwakilishi wa timu zipatazo 4, kwa sababu uwakilishi wa Libya hautakuwapo kwa sababu ya matatizo kadhaa pia ambayo ilishawahi kutangazwa na kujuza pia kupitia hapa, na hivyo hii ni faida kubwa pia kama ilishawahi kuwa hapo kipindi cha nyuma, na hivyo kuwakilishwa na timu nyingi ndiko ambako kunapatikana bahati ya timu kati ya moja ama mbili pia kusonga mbele na kupunguza ile pressure ya kuwakilishwa na timu moja kama ilivyo sasa. Unafahamu ikishaondolewa kwenye mashindano ndivyo ambavyo inaenda kwenye kombe la shirikisho tena kwenye hatua ya mtoano, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa kwenye wakati mgumu pale ambako pia itaondolewa na mnakosa uwakilishi. Lakini inapokuwa na timu moja mbili inakuwa na tofauti kidogo, kama ambavyo pia unashuhudia kwa upande wa Namungo kwenye kombe la shirikisho wakifanikiwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine inayofuata, hatua 32, na hivyo kuweza kuona kwa namna gani pia baadhi ya kanuni na taratibu pia zinavyoweza kubeba na kutubeba pia, kwa sababu ya yote kuweza kuchukua nafasi. Yote kwa yote, nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa kwenye wakati mzuri na kutengeneza uwezekano mkubwa pia kwa maana ya timu wakilishi kutoka hapa nchini Tanzania kuwa nyingi zaidi ama zaidi ya moja. Kwa yote kwa yote, hiyo ndo dua ambayo imeweza Ieleza hapo Mohamed Dewji kuhusiana na mchezo huu wa hii leo. Ni mchezo mgumu kukata na shoka pande zote mbili. Mabingwa wa nchi Simba Sports Club saa 11 za jioni watakuwa dimbani katika uwanja wa Mkapa kumenyana na FC Platinum ya Zimbabwe katika mechi ya marudiano raundi ya kwanza ligi mabingwa Afrika, ambako pambano hili litakuwa live moja kwa moja, ambako mnyama Simba anaingia katika mchezo huu kwa lengo moja tu la kupindua matokeo na kufuzu hatua ya makundi ya michuano hii. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu anasubiri kuona, je, wataweza katika uwanja Benjamin Mkapa ambako Simba mara nyingi wamegeuza yasiyowezekana yakawezekana. Je, leo itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona kwa kikosi chao na ripoti ambayo imeweza kutolewa na mwalimu Sven Vandenbroeck kupitia kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya Simba dakika za mwisho kabisa za mchezo, na kuweka wazi kabisa kwamba wako tayari na kila kitu kiko tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na imani kubwa ya kuweza kufanya vizuri kadiri ambavyo mambo yatakwenda. Viingilio vya mchezo huu mzunguko ni shilingi 7,000 kwa kawaida, VIP B pamoja na C shilingi 20,000, VIP A shilingi 40,000, Platinums 150,000. Lakini viingilio kupitia M-Pesa na Tigo Pesa unaweza ukanunua kwa maana ya shilingi 5,000, lakini VIP B na C unanunua kwa shilingi 15,000, ambako hapo utaona ni kwa kiasi gani ambavyo ukitumia mitandao ama kununua kupitia M-Pesa pamoja na Tigo Pesa inakuwa ni rahisi zaidi kwa upande wako pamoja na wengine ambao wameweza kufanya hivyo. Ni mchezo ambao wengi wanausubiri kwa hamu kubwa na wana hamu ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kufanya na kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Lakini mchezaji ambaye anakuwa ni tishio zaidi kwa upande wa FC Platinum ni yule yule, ambazo ni takwimu. Tunatazama pia takwimu za Chikwende kwenye Champions League. Ameanza mechi 7, ametokea bench mechi 2 na kufunga mabao 7. Dhidi ya Simba alifunga bao 1, dhidi ya Costa do Sol alifunga bao 1, dhidi ya UD Songo alianza kwenye mchezo huo na alifunga magoli 3. Dhidi ya Nyasa Big Bullets alifunga bao 1, lakini pia dhidi ya Orlando Pirates alifunga bao 1. Kwa hiyo utaona inavyokuwa. Michezo ambayo hakufunga ni michezo dhidi ya Etoile du Sahel ambako alitokea bench. Al Ahly mara mbili hakuweza kufunga. Hili Hilal kitokea sabu kuweza kufunga. Etoile du Sahel kwa mara nyingine tena akaweza kufunga, na Costa do Sol pia hakuweza kufunga. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa sana pia kwa sababu ya madhara alionao, lakini pia ni mchezaji mwenye passing na hivyo inaweza ikawa ngumu sana pia kuweza kumzuia kama hawatotazama vyema namna gani ya kuweza kumkaba, lakini pia kumdhibiti kwenye mchezo wa hii leo. Na ukiangalia iko baadhi pia ya michezo mbalimbali. Chikwende ni mchezaji hatari sana, lazima Simba wajiandae kwa hilo. Amesajiliwa msimu uliopita akitokea Bulawayo Chiefs, lakini pia mwaka 2019 alifanikiwa kuwatungua Orlando Pirates pale pale Afrika ya Kusini kwa aina ya goli ambalo amewafunga pia Simba. Kabla hajawafunga Simba juzi mechi ya awali dhidi ya Costa do Sol alifunga goli, hivyo pia katika mechi mbili za mwisho amefunga magoli mawili. Ana kasi, ana nguvu na ni kiberenge haswa, ni perfect player kama jina lake anavyoitwa Perfect Chikwende. Kwa hivyo ni miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa zaidi kwenye mchezo wa hii leo ama kutazamwa zaidi, na namna ambavyo kocha Sven Vandenbroeck anamfahamu, kocha wa mbinu, nadhani katika eneo la katikati ndipo ambako anaweza kumdhibiti na kuweza kutumia kama sehemu mojawapo pia na kuongezea nguvu, lakini pia umakini mabeki wa pembeni kwa maana kina Shomari Kapombe pamoja na mwenzake Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwenye mchezo huu. Takwimu za Simba na timu za Zimbabwe, nakumbuka mwaka 2010 walicheza dhidi ya Lang ambako ilikuwa ni hapa, walikuwa ni ugenini. Simba alishinda goli 3-0. 2010 hiyo hiyo kwenye mchezo wa marejeano hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba anafanikiwa kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya FC Platinum. Ndio mchezo ambao ulichezwa 2020, Simba akafunga goli 1-0. Huu ni mchezo wa 2021 ambako unapigwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba dhidi ya FC Platinum. Je, takwimu zitawabeba Simba ama ni kipi ambacho kitazamwe zaidi kwenye mchezo huu? Ni moja kati ya vitu ambavyo kinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi. Kama unataka furaha hii leo, unaambiwa lazima uianzie kwenye uwanja wa Mkapa saa 11 za jioni. Yote kwa yote, Na shughuli inakwenda salama. Je, upo tayari kuweza kushuhudia pambano hili? Utabiri wako ni upi? Karibu sana, kisha unaandikia maoni yako hapa kupitia Dream Online TV, lakini kisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Baada hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inapata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Nitakuwa nakuletea ripoti zote kabla ya mchezo na hata mara baada ya mchezo, kipi kilichojiri na kipi ambacho kinakwenda kujiri, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali utayafahamu pia kupitia hapa. Nitakuwa moja kwa moja pia kukupa updates zote mbalimbali zitakazokuwa zikijiri. Endelea kuwa nasi